Mohamed Ibrahim Mo akiwa leo katika kikosi ambacho kinaanza cha kocha Patrick Aussems sambamba na nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye naye pia ameendeleza nafasi yake katika ulinzi wa kushoto katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia kwa upande wa Stand United, Alex Kitenge leo ameanza kama mshambuliaji wa kati pamoja na Juvenal Pastor. Mashabiki wa Simba wakiwa wamejitokeza kama jinsi ambavyo ilivyoada katika michezo kadhaa wa kadhaa, bila shaka ni kutokana na fomu ya timu yao ambayo wameionyesha msimu huu so far, inawapa moyo kuja uwanjani na kuja kuipa support. Meddie Kagere akiwa leo pia yumo kikosini katika kikosi ambacho kinaanza, akiongoza safu ya ushambuliaji akicheza sambamba na Mohamed Ibrahim. Watakuwa na kibarua cha kuweza kuipa usumbufu kama si kuitesa ngome ya ulinzi ya Stand United kadri ambavyo wanavyoweza.
Emmanuel Arnold Okwi, nyota ambaye alikuwa na wakati mzuri sana akiwa na kikosi cha Uganda The Cranes, wakati huu wakiwa na harufu ile ya kunukia nukia kuelekea AFCON baada ya kufunga mabao mawili na kuhusika katika penalty ambayo ilifungwa na Faruk Mia pale na Mbole, lakini walivyoenda kucheza kule Lesotho aliweza kuwa mwiba pia, licha ya kwamba hakuweza kuingia kambani. Lakini Juuko Murshid naye kwa mara ya kwanza msimu huu anaenda kutengeneza ukuta mgumu pamoja na Serge Pascal Wawa. Tunafahamu Bigirimana Blaise yeye anatumikia adhabu, na mwalimu Patrick Aussems amekuja na mfumo huu kwa siku hii ya leo, na tunaona Saidi Ndemla anapata nafasi kwa kikosi kwa mara ya kwanza. Tumemwona michezo mingi akicheza akitokea nje, lakini kukosekana kwa Jonas Mkude pamoja na James Kotei mwenye adhabu inawezekana ikawa ni sababu. Wanacheza 4-3-3 ambayo kwenye eneo la kiungo kuna Mohamed Ibrahim Mo, Clatous Chama ambaye ni Triple C, nyota wa Chipolopolo kule Zambia, na Saidi Hamis Ndemla. Safu ya ushambuliaji inaongozwa na Meddie Kagere, Shiza Kichuya pamoja na Emmanuel Okwi. Ila sehemu ya kati anasimama Juuko Murshid, kijana kutokea Uganda, pamoja na Serge Pascal Wawa anatokea kule Abidjan, Ivory Coast. Lakini dua wanapata hawa vijana wa Stand United. Amos Niyongabo, kocha ambaye ameshawahi kuhudumu katika kikosi cha Intamba Murugamba, timu ya taifa ya Burundi, leo ndio anaongoza vijana wake kwa mara nyingine kwa msimu huu, mchezo wa pili. Ameanza na 4-4-2 huku Hafiz Musa pamoja na Alex Kitenge ambaye hakuwahi kufunga bao lolote kwenye ligi, alianzia hapa kwa mabao matatu, hat-trick pekee katika ligi, na leo anarejea tena hapa.
Kinachosubiriwa sasa ni kipenga cha mwamuzi kuweza kuruhusu kuanza kwa ngwe hii ya kwanza ya mchezo ligi kuu soka Tanzania Bara, na ndo hicho kinapulizwa kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba Sports Club mnyama dhidi ya Stand United chama la wana. Moja kwa moja kutokea uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan, nipo na James Samuel kwa ajili ya kukusimulia ama kuhadith kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Meddie Kagere kama jalo, lakini umekwenda nje. Kocha wa Simba Sports Club Patrick Aussems ambaye amekwisha iongoza Simba katika michezo 7 eneo la Stand United. Mo Ibrahim, Shomari Kapombe kama jalo ndani huku Kichuya bado Kagere cheza maridadi sana, mlinda mlango Mohamed Makaka, 2 saves in a row.
Nafasi nzuri sana Shiza Ramadhani Kichuya kutokea upande wa kulia, amelisivu nje kidogo ya sita, akapiga Mohamed Makaka akakataa, lakini bado ikawa kama imemkuta tena Meddie Kagere akataa na kugeuka nayo, amecheza tena Mohamed Makaka. Ni nafasi nzuri ya kuiokoa timu yake, ameweza kufanya. Ilikuwa ni shuti la kwanza ambalo limepigwa na Kichuya akasave, kamkuta Meddie Kagere akafanya vile vile tena.
Weka kona ndani kwa kichwa. Clatous Chama, Shiza Kichuya, Kichuya goal kick. Jaribio jingine kwa Simba akifanya Shiza Ramadhani Kichuya kutokea nje eneo la 18.
Amekaa vizuri nje ya 18 akakunjuka, lakini unaona makadirio na kulenga mpira langoni ndicho ambacho kimeshindikana.
Ahmed Tajuddin anagongeana hapa na Hafidh Musa, maridadi sana. Musa kwenda nje.
Ukiwaangalia wote wana rasta eneo la katikati. Hafiz Musa pamoja na Ahmed Tajdin wamegonga vizuri hapa, na Hafiz Musa kajaribu kupiga nje ya 18.
Ngome ya Simba Sports Club. Jaza Majalo ndani huku Peter. Kataa nafasi. Kuja na kataa maridadi sana Juuko Murshid. Ni imedhibitiwa. Clatous Chama anaomba umechezewa ndivyo sivyo. Triple C amegonga 1-2 haraka haraka. Clatous Chama katika nafasi, jaza Majalo ndani kule. Kagere! Wakati ndani kule. Hey, huu unaweza kuwa ni mwandamo wa nyuki.
Mapema kabisa alianzisha Clatous Chama na shambulizi ambalo lilikuwa bora kabisa, lakini Stand United walikaa imara wakiongozwa na nahodha msaidizi
Weka kwa Mohamed Ibrahim. Bado ana machaguo mengi ya kuweza kutoa. Chama Kichuya kwenda nje, shambulizi jingine la Shiza Ramadhani Kichuya. Tajuddin Ahmed. Haya, ameanguka lakini amesimama imara. Haya bwana, weka kulia huko kwa Shomari Salum Kapombe, jaza Majalo ndani huko, Makadani Meddie Kagere, offside.
Mohamed Makaka ijazwa krosi, piga kichwa kile,
Alikusha otea Meddie Kagere.
lakini Mohamed Makaka pia alionyesha ujasiri wa kukataa, ila tayari Meddie Kagere alikuwa amejenga kibanda. Okwi aliudundisha mpira kwa unaenda na Meddie Kagere akiwa kwenye eneo la kuotea, jaribu kumalizia, lakini Mohamed Makaka safari hii anakataa.
Kagere, Shiza Kichuya, weka pembeni kule kwa Clatous Chota Chama, anaingia kwenye 18, anafinya Chama. Clatous Chota Chama, kishindo cha Lusaka kinatikisa na kuweza kutimua wapiga debe wote stendi. Alifanya vyema sana katika mchezo wa kufuzu AFCON akiwa na timu ya taifa ya Zambia, akitengeneza bao la pili la Justin Shonga dakika ya 52 katika mchezo ambao Zambia waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Guinea Bissau. Anakuja kuanza vyema urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na Simba. Clatous Chota Chama Triple C anafunga bao maridadi sana uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ilikuwa ni pasi nzuri sana.
Kichuya alimtengenezea Chama sehemu ambapo alionekana ni pagumu, akampindua Masawe, akapiga mbali ambapo Mohamed Makaka amejaribu kwenda, lakini huku Baraka Mpenja uaga anasema utavunja nyonga ama utachomoa, kaenda kukaa kule mbali. Limpindua Jacob Masawe sehemu nzuri kabisa, anaachia shuti ambalo linajaa kwa viwango vya aja kabisa. Clatous Chota Chama, nyota wa zamani wa Power Dynamos pamoja na Zesco,
Tayari amekwisha rusha haraka haraka, weka Majalo ndani, Kagere bado umerudishwa tena, weka Majalo mengine huku, anatokea Mohamed Makaka, bado anao Simba. Jacob Masawe umewekwa huku sasa kwa Hafidh Musa. Masawe pembeni huku sasa kwa Sixtus Sabilo. Sabilo,
jaribio ambalo amelifanya lakini limekosa umakini. Hii ni nafasi ambayo imetengenezwa na Mohamed Hussein. Meddie Kagere akiwa peke yake baada ya kuwachomoka walinzi, anapiga kichwa na Mohamed Makaka anaucheza, ukarejea kule akajaza tena, ikawa hivyo.
Sixtus Sabilo anaondoka, amefanikiwa kuweza kuondoka. Sixtus Sabilo nini atafanya? Weka Majalo ndani huko, Sabilo weka ndani tena kule. Nafasi nzuri sana kwa Stand United ilikuwa.
Kazi nzuri.
Ya Sixtus Sabilo amepenyeza mpira ambao mabeki walishindwa kufikia. Alex Kitenge upewe nini tena? Alikuwa na nafasi ya kuugusa tu mpira lakini akaukosa.
Na Eric Mulilo wanaondoka Simba Sports Club. Emmanuel Arnold Okwi. Okwi! Muungwana hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Ndicho anachofanya Emmanuel Arnold Okwi baada ya mashambulizi kadhaa kukataa, akasema hapana na kuweza kuiandikia Simba Sports Club bao la pili, na ikiwa ni bao lake la pili la msimu kwa Simba Sports Club, Emmanuel Arnold Okwi.
Amegusa kidogo tu watu wakakomba na ikapigwa pasi safari ambayo ilimfanya Okwi akutane na Mohamed Makaka moja kwa moja. Unamhitaji Emmanuel Okwi wa namna gani aweze kukukosa hapa? Alichokifanya Okwi ni kuitendea kazi nzuri ile pasi ambayo imepigwa kutokea eneo la katikati baada ya Simba kunyang'anya umiliki kwa Stand United. Ilipigwa na Saidi Hamis Ndemla na Okwi akakutana na Mohamed Makaka akamchagulia tu upande. Mimi napenda zaidi kushoto na sio kulia. Ya, namna ambavyo ameupiga mpira si vile ambavyo amekuwa amedhamiria.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Stand United, ikiwa ni dakika ambazo zimekuwa njema zaidi kwa wanamsimbazi, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Simba Sports Club, ambao wanakwenda half time wakiwa kibindoni na mabao mawili, mabao ya Clatous Chota Chama Triple C na Emmanuel Arnold Okwi. Ni half time kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Ramadhan Goda, mwenzangu ni James Samuel. Simba Sports Club 2, Stand United 0. Ngwe ya pili ya mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Stand United, mchezo ambao ulikwenda mapumzikoni, Simba wakiwa wanaongoza goli 2-0, mabao ya Chama na Emmanuel Arnold Okwi. Sasa wanakuja kutamatisha ngwe hii ya pili kuweza kuangalia ni nani atavuna kipi katika dakika 90 za mchezo huu. Kipenga kinapulizwa kuashiria kuanza kwa awamu ya pili mchezo huu. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba Sports Club nyama dhidi ya Stand United Chama la Wana, ikiwa tayari Stand wako nyuma kwa mabao 2-0 mpaka hivi sasa. Haya, Bado Mohamed Ibrahim tayari kibendera kiko juu kuashiria kwamba ni offside. What a thunderstorm kutoka kwa Said Hamis Juma Ndemla.
Abbas analalamika katika benchi kwamba imegonga chuma imerudi kama rebound. Shuti la Ndemla na mpira ulirudi.
Hey. Angalia namna ambavyo Mohamed Ibrahim alipotokea.
Kiangalia wakati anapiga Moa
Mohamed Ibrahim hakuwepo kabisa katika eneo la kuotea wakati mpira unapigwa.
na amekuja mapema tu akauwahi ule mpira.
Haya, umetengwa na ukatengeka vizuri, weka ndani kule. Kaa vizuri Aishi Salum Manula.
Kifuata
Haya, umetengwa na ukatengeka vizuri, weka ndani kule. Kaa vizuri Aishi Salum Manula. Mohamed Ibrahim anatambuka, anaokota mwingine wa pili, Mohamed Ibrahim. Hey!
kisikia kujitoa mwanga ndio huku ambapo amekufanya Ahmed Tajuddin amewapunguza wa kwanza akapunguza wa pili, akawa anamtazama Makaka lakini alitoka kusikojulikana. Ahmed Tajuddin kiungo wa ulinzi yule akatandika leli ile na akafanikiwa kuugonga mpira ambao ulimgonga tena Muo na kutoka kwa faida kwa upande wa Stand United.
Upande wa pili ni shangwe tu na vicheko na matabasamu. Weka pembeni huko Kwa Datus Peter anaweka ndani kule, cheza Salum Manula, Dilunga Kagere na Eric Mulilo. Shomari Kapombe kwa ndani kule, weka kichwa kwenda nje. Lejaza Majalo safi na Shomari Salum Kapombe akaenda kugonga kichwa bila kujali kwamba kimo chake ni mfupi. Shiza Ramadhani Kichuya
Ameenda hewani akaucheza, lakini hesabu zikawa tofauti, lakini Makaka naye alisafiri kuhakikisha kwamba si kwa mara nyingine.
cheza tena ndani kule, unaongezwa kasi na Hafidh Musa kwenye kisanduku sasa. Jacob Masawe, Musa cheza maridadi sana Aishi Salum Manula.
Kuna watu wao wanasema piga piga tu utapata chochote, lakini kwa safari hii Aishi Salum Manula anawaweka mjini Simba. Kazi nzuri ambayo ameifanya baada ya kukunjuka mkwaju ule. Alikuwa ni Hafiz Musa, aliseti vizuri nyota huyu, akakutana naye Hafiz Musa, lakini Aishi Salum Manula akaipa mafuta na kwenda nje.
Siku Sabilo, lakini inakuwa nyepesi kwa Aishi Manula, anakamata kwa mikono yake miwili, anza pembeni kule kwa Said Ndemla. Kapombe cheza katikati ya uwanja, Hassan Dilunga HD unakuja unapata kituo kwa Shiza Kichuya, unawekwa kwa Clatous Chama. Chama anapinduka tena, Okwi. Chama ametengewa tena, kamata Mohamed Makaka kwenda nje, ni goal kick. Jaribio ile jaribio ambalo lilifanyika awali, akatengewa tena kucheza 1-2 Clatous Chota Chama, lakini alikuwa karibu Mohamed Makaka. Anaupoka mpira katika eneo ambalo ni zuri kwa Simba, Emmanuel Okwi, lakini jaribio lake linaishia kwenda nje na inakuwa ni goal kick. Anapambana Chama na anafanikiwa kucheza na Emmanuel Arnold Okwi. Weka pembeni huku kwa Shiza Ramadhani Kichuya, mwaga maji ndani kule, ana control Meddie Kagere, anaingia Emmanuel Arnold Okwi. Okwi gonga posti na ruji. Oh! Emmanuel Okwi anaondoka. Six Sabilo bado anaangalia magani afanye, anacheza na Alex Kitenge, bado anao yeye, anatokea Serge Pascal Wawa na kucheza na Aishi Manula, anaekewa tena Serge Pascal Wawa
Nilisema Charles Chinosa, inawezekana ikatokea umeingia na ukatoka.
aliyeingia akatoka. Jason Matias.
Alichokuja kukifanya akijamfurahisha Almas Niyongabo pamoja na benchi la ufundi, ameamua kumrudisha tena bench. Aliingia dakika kama 30 na kitu hivi na ametoka dakika 76 Charles Chinosa, kwani mpira ambao aliupoteza ndipo ambapo waliadhibiwa bao la pili.
Shomari Kapombe amepanda, weka Majalo ndani huku, kaa vizuri na kuweza kutoa mpira ule nje na inakuwa ni kona. Ngoja tuangalie kona hii. Shiza Kichuya, mwanga Majalo ndani kule, anakamata, unamtoka na anaandika bao la tatu Simba Sports Club. Stand United wanagharamika kwa makosa yao wenyewe na sasa wanafanya mambo kwa mazuri zaidi kwa Simba ambao wanaandika bao la tatu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Waarabu wanasema man daraba nafsihi la yabki, anayejipiga mwenyewe katu hawezi lia. Walichokifanya wanagharamika wenyewe Stand United. Meddie Kagere akionyesha ishara ya kushukuru kwa ambacho kimepatikana. Angalia kona ya Shiza Ramadhani Kichuya.
Chui alipiga kona, ule msitu wakati wanaupambatikia ule mpira ulimgonga nyota wa Stand United.
Meddie Kagere kama aliugonga kichwa ukamtoka Mohamed Makaka na akabaki
Ni kama walitegeana Mohamed Makaka na mlinzi ambaye alikuwa kwenye mstari hapo.
alijifunga Eric Mulilo.
Amejifunga Eric Mulilo, lakini Meddie Kagere namna ambavyo aliruka pale inawezekana ndivyo aliweza kumchanganya, lakini ni bao la kujifunga.
Geuka na kucheza maridadi kule. Haya, Jacob Masawe huko ndani kule na Datus Peter bana akimbiza Sixtus Sabilo ameweza kuwahi kutenga tena Musa. He,
Na Kana ni nafasi ambayo anaweza kwenda kujijutia ama kuijutia. Hafizi Musa akiwa amejiweka vizuri kabisa, ajaribu kuugusa mpira ambao ulipigwa na Sixtus Sabilo kutokea eneo la kushoto, lakini umepaa na kila mtu aamini.
Anaingia Marcel Bonaventure Kaheza kuchukua nafasi ya Shiza Ramadhani Kichuya.
Akihusika kwenye upatikanaji wa bao la tatu, lakini vile vile majaribio yake yamekuwa ni mengi. Shiza Kichuya anakwenda bench na nafasi yake inaenda kuchukuliwa na nyota wa zamani wa Simba B, lakini Majimaji ya Songea, Marcel Bonaventure Kaeza.
Kapombe anaikiwa tena Shomari Salum Kapombe, bado anachanja mbuga, anakwenda Shomari Kapombe. Meddie Kagere, Kagere anafanikiwa kuwahi Chama, weka tena, weka ndani kule, kaa vizuri Mohamed Makaka. Marcel Bonaventure Kaheza alitaka kumake L impact baada ya kuingia.
Gonga safi, pasi nzuri ya Chama, Marcel Kaeza nje kidogo ya kap ile.
Haya, ni kona inakwenda kupigwa na Emmanuel Arnold Okwi. Clatous Chama weka ndani kule. He, kamata Mohamed Makaka kwa mara nyingine tena. Sasa ni zamu ya Salamba kuweza kuingia akichukua nafasi ya MK14 Meddie Kagere.
Adam Salamba dhidi ya Stand United inatokea mara chache. Msimu wa mwaka jana akitumikia Lipuli FC, wana Palwengo walivyotembea pale CCM Kambarage, aliweza kuwafunga kwenye ushindi wa mabao 3-1.
Sixtus Sabilo, Jacob Masawe. Dakika 90 zinatamatika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na zinakuwa ni dakika sio tu za ushindi kwa Simba Sports Club, bali ni dakika 90 ambazo zimewapa Simba Sports Club alama 3 na clean sheet ya 5 ya msimu. Hili ni bao ambalo la kujifunga la Eric Mulilo kutokana na kona iliyopigwa na Shiza Ramadhani Kichuya na kwenda kugonga kichwa. Kwa bahati mbaya na kuja kumponyoka mlinda mlango Mohamed Makaka, wakiweza kushindilia msumari wa mwisho katika kibubu cha ushindi wa mabao 3-0 ambao wanaopata dhidi ya Stand. Angalia namna ambavyo Mohamed Makaka akishauriana na jambo na mlinzi wake, lakini kwingine huku ni kupongezana na kuweza kupeana pole ya mchezo, na mashabiki wenyewe wakiwa ni kuweza kuendeleza tu vibe na mzuka ambao wameupata kutokana na ushindi ambao timu yao imeweza kupata. Amas Niyongabo akipongeza wachezaji wake kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya licha ya kupoteza mchezo. Adam Salamba licha ya kuingia dakika za mwishoni, lakini anakwenda kupokea mawili matatu pia kutoka kwa kocha wa viungo. Imeshindikana leo kupatikana hat-trick wala bao kutoka kwa Alex Kitenge, mchezaji pekee ambaye amefunga hat-trick ya ligi kuu mpaka hivi sasa. Na wanakamilisha dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba Sports Club wakipata ushindi wa mabao 3-0, mabao ya Eric Mulilo kwa kujifunga, Emmanuel Okwi pamoja na Clatous Chama. Mimi ni Ramadhan Koda, mwenzangu ni James Samuel. Simba Sports Club 3, Stand United 0.
Ni ushindi mzuri ambao unatuongezea points nzuri kwa kuweza kupanda juu kwa malengo ambayo tunayo.
Ni mechi ya 9, una goli 2, unadhani unaweza ukafanya kile ambacho
Umefika.
hamkuanza kwa kufunga magoli mengi?
Ndio tumeanza kuelewana kidogo, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu ukiangalia bado kuna nafasi ambazo tunazikosa ambazo tungekuwa tunaweka nyavuni. Tutaendelea kuifanyia kazi na tutahakikisha game inayofuata tunapunguza makosa yetu.
Ushindi huu ni zawadi kwa Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba.
Ndio, kwa sababu ni tumekuja siku ya leo kupambana kuhakikisha tunampa furaha kwa sababu nini ya matatizo ambayo yalimtokea. Tunashukuru Mungu ameweza kupatikana, yupo salama na ni kitu kizuri, tunamkaribisha tena kwenye timu yetu.
Kitenge, tuambie unazungumziaje matokeo haya?
Matukio kabisa yamefika tu, ni mistake kidogo na wanatufunga mabao, lakini ila ndio hivyo tu, timu yetu ni nzuri kabisa. Mungu akisaidia tukizoeana tafaa vizuri sana juu ni timu ya mpya, ndio msimu wa kwanza tunakutana na wachezaji hatujazoeana vizuri.
Mechi ya 10 hii hamjazoeana, unadhani mtazoeana lini?
Juu nakuta kuna mechi wa moja wapo wengine hawapo. Nakuta sometime niko huku ku striker tuko na wawinga wangu wa moja wapo, mechi zingine sometime hawapo, nakuta napata misukosuko kidogo.
Hatujamuona Kitenge yule ambaye alifunga hat-trick dhidi ya Yanga. Tangu ya pale hatujaona tena makali yako. Nini shida kwa upande wako?
Shida utakutana timu zetu tunacheza nazo mara nyingi utakuta wako na nimeki sana. Hawataki wanachata saa moja kugeuka kutani na bole, maana saa zote na wanapiga miguu sana marefa, ila ni tatizo tu. Lakini natumaini tu kama tafunga zaidi tu.
Yes, Patrick, what's your comment based on today's game?
No, this game was a little bit special because we had a week where we were worried about the situation of Mo. So everybody didn't have the morale. So since yesterday, the team and the players feel very, very strong by this good news. So and we wanted to make a good performance for him, to bring him the smile again in his face. So it was very, very important. So I'm very satisfied about the first half where we played well. We scored 2 times, but I think we had opportunities to score more goals. But we know that about efficiency, we still need to work. But I'm really not satisfied about the beginning of the second half because during 20-25 minutes we dropped too much. We were waiting them, and we didn't make the same pressure. I know it was 2-0, but we need to continue to play. So the 20-25 minutes of the second half, I'm not satisfied after. When we score the third goal, after it will be much more easy, and after, yes, we had the possession of the ball, and you know, we play in 4 days, so the rhythm was a little bit lower.
You created a lot of chance, but you only scored 3 goals. Did it make you satisfied, or do you still have many work to do with your strikers?
No, you know, the last week we spent a lot of time to work in front of the goal because, as you said, every game we had a lot of opportunities, but we miss efficiency. So now, if every game we miss so much opportunity, but we score 3 times, I'm happy, and we have a clean sheet. So it's important. It's important. So now we are just thinking to make a good recovering because we play in 3 days, and we have 3 games in a row, and we have a target for that.
Any words for Mo Dewji?
Yes, I hope, I don't know if he's watching the game, but I hope we make him happy regarding the performance, and we will to do that in 2 days again.
Athmani Bilali, tathmini yako dakika 90, 3-0.
Ni kweli tumepoteza mchezo na tulikuwa tumeplay game vizuri, lakini baadhi ya wachezaji tu hawakuweza kuwa makini, tumeruhusu magoli mepesi, ni kweli tumefungwa.
Shida ni nini kwa ruhusu magoli mepesi?
Ni kidogo tunajua game tumeplay vizuri.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.